Ni nani na umetokea wapi?
Dadangu, naomba unisaidie. Mimi naitwa Kasam. Nimetokea mjini. Nilikuja huku kufanya utalii na wenzangu katika msitu wa Kita. Lakini alotukuta ni mazito. Hapa nilipo sijui kama wenzangu wamekufa au wako hai. Naomba nisaidie dadangu. Sina sehemu yoyote ya kwenda. Na nimeshazunguka kwenye huu msitu ndani ya siku mbili. Sina msaada mwingine wowote dadangu. Naomba nisaidie.
Mimi nitakusaidia, lakini tatizo kijijini kwetu.
Nisaidie tu dadangu. Sina sehemu yoyote ya kwenda. Kama kufa nitakufa ndani ya kijiji chenu. Naomba msaada wako dadangu.
Twende kwanza nyumbani.
Mkuu, kuna ujio wa kijana kwenye kijiji chetu.
Ni nani aliyeingia katika himaya yangu?
Ni kijana mmoja hivi, ila sijui anatokea wapi.
Mkuu, kama wewe kijana wa kiume, nikabidhini mimi ningeuze msukule wangu. Unajua hiki ni kipindi cha kilimo, atanisaidia shughuli zangu za shambani.
Dimkuta, umeshasahau kuwa ni mwaka huu wa kutoa kafara, na zamu hii ilikuwa ni zamu ya binti yako. Sasa basi, mimi kama mkulungwa nahitaji uchague mambo mawili. Umwache binti yako tumtoe kafara, au tumchukue yule kijana tumtoe kafara kwa ajili ya mizimu.
Mkuu, basi acha tumtoe kafara huyu kijana.
Basi sawa, muacheni akae atumike kwa ajili ya kafara. Muda ukifika atumike kwa ajili ya kafara. Sawa? Tumeelewana?
Tumeelewana mkuu. Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Hiyo ni nini?
Ujio wako umetambulika katika kijiji chetu.
Peo.
Abe dada.
Huyu ni nani na umemtoa wapi?
Dada, huyu ni Kasam. Nimemkuta amejilaza kipindi natoka kutafuta kuni. Amenielezea kuwa amekutana na matatizo makubwa katika msitu wa Kita. Na nimemwonea huruma, nimeona nimsaidie, hana sehemu yoyote ya kwenda.
Ni kweli dada yangu. Mimi naitwa Kasam. Nimetokea Dar. Tulikuja katika msitu wa Kita na wenzangu kufanya utalii. Lakini aliyotukuta ni mazito sana. Na mpaka sasa hivi sijui kama wenzangu wapo hai au wamekufa, kwa sababu tulipoteana wote. Nimezurura msituni siku mbili bila kujua msaada wowote na upata wapi. Naomba mnisaidie dada yangu. Sina sehemu yoyote ya kwenda.
Pole sana kijana. Na kuonea huruma. Umeingia kwenye hiki kijiji, hakuna yeyote aliyetoka ndani ya hiki kijiji. Hiki kijiji kina zindiko kubwa sana. Kwa ufupi, na kuonea huruma kijana. Ila nitakusaidia. Sema kwa sharti moja. Hauwezi kutoka humo ndani pasipokuwa na ruhusa yetu. Aidha yangu mimi au ya Peo.
Sawa dada. Asanteni sana kwa kunisaidia. Na nitakuwa makini kwa chochote nitakachoniambia.
Peo, mkaribishe mgeni. Karibu.
Karibu Kasam.
Asante.
Odi mzee Mponda. Odi.
Karibu.
Shikamoo mzee Mponda.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mzee Mponda, nimekuletea taarifa. Kuna kijana ameingia kwenye kaya yetu. Ametokea huko mjini. Alikuja na wenzake kwenye utalii kwenye msitu wetu wa Kita. Ila wenzake wamefariki na yeye amejikuta ameingia kwenye kijiji chetu.
Aha, taarifa zake ninazo na nilijua tu utaniletea. Hakikisheni hatoki ndani ya kaya yetu. Sawa?
Sawa. Kweli.
Haya.
Matanga, najua umetoka kwa mzee Mponda kutoa taarifa za yule kijana.
Ni kweli nimeenda kumpa taarifa, lakini alishajua kabla yeye kumwambia.
Ndiyo, ila nakusisitiza usimwamini mtu yoyote. Unaweza ukaenda.
Kweli.
Mambo.
Mi sio mambo. Naitwa Peo.
Samani, unaweza kwenda kununulia mswaki?
Mswaki? Mswaki ndo nini?
Yaani nataka kusugua meno. Meno.
Ah, kusafisha meno. Kuna mti ndo tunatumiaga kusafisha meno.
Mti?
Ndio.
Huu si mti?
Ndio.
Sasa na utumiaje?
Ngata. Ngata tena.
Sasa wanatumiaje huu?
Fanya. Ngata. Ngata kabisa ngata. Aya, safisha.
Hivi.
Eh.
Ah! Mbona unachoma? Kwa hiyo nataka kuniambia huu ndo mnasugulia meno?
Ndio.
Aya, sawa, asante.
Vipi, mbona unaonekana una mawazo? Shida nini?
Nimewakumbuka sana rafiki zangu kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa upendo sana na wenye furaha. Mpaka sasa hivi sijui kama rafiki zangu wamekufa au wapo hai, kwa sababu kikweli nimewakumbuka. Na kingine kinachonitia mawazo, najiuliza sijui lini mimi nitarudi nyumbani.
Kasam, naomba usahau kuhusu nyumbani kwenu na usahau kuhusu marafiki zako pia. Kama tulivyokuambia, kwenye kijiji hichi kuingia tu, hakuna binadamu yote anaweza kutoka kwenye kijiji hichi. Kwa hiyo na kiongozi ameruhusu kwamba sisi tuishi na wewe hapa nyumbani. Kwa hiyo tutaishi na wewe hapa nyumbani vizuri tu na utazoea.
Unamaanisha sitoweza kurudi nyumbani?
Hauwezi kutoka tena kwenye hichi kijiji.
Hivi naweza nikakuuliza swali?
Niulize.
Hapa mnaishi wewe na dada yako tu. Vipi kuhusu wazazi wenu? Wako wapi?
Kasam, kuhusu wazazi wangu ni story ndefu sana. Nitakuelezea siku nyingine.
Mimi nimekuelewa na nitajitahidi niyasahau haya ninayokumbuka.
Unaonaje chakula cha kijijini kwetu?
Ah, ni kitamu.
Naona unaanza kuzoea mazingira ya kijijini kwetu sasa.
Ya, lazima nizoee kwa sababu ndo mazingira nilokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo sina jinsi, ila nimependa ulivyonikaribisha katika kijiji chenu. Wewe ni mkarimu sana.
Sawa, kula hapo, tukimaliza tuende shamba leo.
Shamba?
Ndiyo.
Mbona mimi siwezi kulima?
Nitakufundisha. Ni rahisi tu.
Rahisi kulima?
Ndiyo.
Sawa, na imani nitaweza.
Karibu, jisikie upo huru.
Mbona wewe hauli?
Mimi nakula. Unapendeza.
Ah, lakini nimechanika.
Ndiyo. Na hizo ndio zitakuwa ndo nguo zako hizo. Kuanzia leo. Zile nguo zako za mjini hautozivaa tena. Sawa.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa nitakuwa navaa hizi?
Ndiyo.
Ah, sawa.
Haya, twende tuwa shamba.
Peo.
Abe?
Yule chizi amewezaje kubeba maji?
Yule sio chizi. Yule ni msukule, yani kijakazi. Anapeleka maji kwa mtu anayeishi naye, anayemtumikisha yani.
Unamaanisha yale maji kuna mtu anampelekea?